Halo, karibu. Naitwa Mohamed Gawaza na natokea katika chaneli hii Gawaza Online Television. Leo hii tunataka tulete somo moja, somo ambalo linasaidia sana sana wajasiriamali na wengi wanapata kipato au wanapata uchumi mzuri kupitia somo hili ambalo leo hii tunataka tulidiscuss. Lakini kabla ya kuingia katika darasa, ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii Gawaza Online Television, so unatakiwa ufanye hivyo, subscribe hapo chini, hiyo button nyekundu imeandikwa subscribe, kisha kuna alama ya kengele kwa pembeni, unaweza ukaibonyeza hiyo kwa kupata update kwamba kila tutakapotoa darasa au video katika YouTube utatumiwa message kwenye email yako kwamba kuna video mpya tumetoa, kisha unaweza ukaenda kuiangalia. Na asante sana mpaka muda huu kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu, na yule ambaye bado hajasubscribe basi ni nafasi yake hii sasa asubscribe hapo chini, anapata faida nyingi nyingi kabisa kupitia channel hii, wala hatajuta. Leo hii nataka tuangalie jinsi gani ya kusafisha tiles cleaner. Sasa hapa sizungumzii jinsi ya kusafisha, nazungumzia jinsi gani ya kutengeneza product ambayo itakuwa inafanya kazi ya kusafisha tiles cleaner au kusafisha vigae. Kwa hiyo hii ni automatically ni sabuni ambayo inatumika kusafisha vigae. So wengi sana nadhani watapenda hili darasa na natumaini watalifanyia kazi, watatengeneza hii kitu kisha watumie wajumbani au wafanye kama ni business system, si mfumo wa biashara kwamba kuwauzia wengine. Hii tiles cleaner inaundwa na vitu vitatu tu, sio vitu vingi sana kama ilivyokuwa labda sabuni ya maji au sabuni ya kipande. No, vile inaundwa na vitu vingi. Ila sabuni hii hapa tiles cleaner, sabuni ya kuoshea vigae inaundwa na vitu vitatu tu. Na samahani kwa sababu sina sa video moja kwa moja ya kukuonesha jinsi gani nilivyokuwa natengeneza, ila kwa maelezo yangu haya ukisikiliza kwa makini unaweza ukaelewa na ukajua kipi kinaanza, kipi kinamalizika. Haya, twende katika malighafi ambazo zinatumika katika utengenezaji wa Windows, no, katika utengenezaji wa tiles cleaner. Cha kwanza inatakiwa uwe na maji, inatakiwa uwe na cha pili hydrochloric acid, na cha tatu inatakiwa uwe na slesi. Hivi ndo malighafi tatu ambazo zinatumika kutengeneza tiles cleaner. Sasa mimi labda mfano nataka nitengeneze kilogramu 20 za tiles cleaner au lita 20 za tiles cleaner. Je, natakiwa niweke maji lita ngapi? Hydrochloric acid nitaweka lita ngapi? Alafu slesi nitaweka lita ngapi? Sasa hapa leo hii nitakufahamisha kwa kila kitu unatakiwa uweke lita ngapi. Tunaanza kwa mtu ambaye anataka atengeneze maji, anataka atengeneze tiles cleaner kwa lita 20, atachukua maji lita 20, alafu atachukua na hydrochloric acid atachukua lita 5, na mwisho atachukua slesi nusu kilogram au gramu 500. Gramu 500 sasa na nusu kilogram. Kwa hiyo atachukua maji lita 20, atachukua hydrochloric acid lita 5 na atachukua slesi nusu kilogram au gramu 500. Kwa hiyo hayo ndio material ambayo au malighafi ambazo atazichukua pindi anapotaka atengeneze lita 20 za tiles cleaner. Na kwa mtu ambaye anataka atengeneze lita 10 za tiles cleaner, maana yake atachukua maji lita 10, atachukua hydrochloric acid lita 2.5, na atachukua robo ya slesi, robo kilogramu ya slesi 250 gram, atachukua gramu 250 au robo. Kwa hiyo hivyo ni mchanganyiko kwa mtu ambaye anatengeneza kilo 10 na mtu ambaye anatengeneza kilogramu 20 au lita 10 au kwa lita 20. Na kama anataka kutengeneza lita 20, lita zaidi ya 20, maana yake anataka kutengeneza lita 30, kwa hiyo inabidi aje katika vipimo vyake. Akichukua maji lita 30, atachukua hydrochloric acid lita 7.5 na atachukua stress gramu 800, gramu 750. Unaona eh? Maana yake tatu ya nne, robo tatu hiyo. Kwa hiyo atakuwa anazidisha kutokana na vitu hivi. Kwa hiyo huu ndo msingi mama. Kwa hiyo wa kutokea hapo katika gramu 10 au gramu 20, ndo msingi mama wa kutengeneza hii tiles cleaner. Haya, twende tuangalie hapa. Kuna kamchoro nimekuwekea hapo jinsi ya gani unaweza ukatengeneza tiles cleaner. Kamchoro wako kanaonyesha kwamba kama ndo na ndoo yangu ambayo ni safi, kisha nina mwiko, alafu chini kabisa nitatanguliza kwanza maji.
Lita 20. Then baadaye nitachukua stress ambayo itakuwa ni gramu 500 au nusu kilogram, na mwisho nitamalizia hydrochloric acid lita 5. Kwa hiyo huo ni hii picha inaonyesha kwamba hatua kwa hatua mtu anaweza akatengeneza hii tiles cleaner. Ataanza na maji, atafuata na stress, na mwisho kabisa atamalizia na hydrochloric acid. Hayo au hiyo ni zile procedure kama nilivyozielekeza hapo. Sasa kuna vitu vingine ambavyo huwa vinahitajika kabisa katika utengenezaji wa tiles cleaner. Kwanza, mtu anatakiwa awe na beseni kubwa au ndoo kubwa ambayo ni safi itakayozidi lita ambazo anatengeneza. Mfano, mtu anataka atengeneze lita 20. Kwa hiyo automatically anatakiwa achukue chombo kikubwa zaidi ya lita 20. Maana yake inamaanisha mtu anatengeneza lita 20 atachukua chombo cha kutengenezea lita 30 au lita 25. Na mtu anatengeneza lita 40 atachukua chombo kikubwa zaidi ya lita 40, maana yake lita 50 au lita 60 na zaidi. Hapo ndipo namaanisha. Na kingine anatakiwa awe na mwiko ambao atakuwa anatumia kukorogea ni material, aweze kutumia mkono. Kwa hiyo atakapotia maji, baadaye atakatia stress, kwa hiyo inabidi akoroge kwa kutumia ule mwiko wake, na atakapotia hydrochloric acid mwiko wake pia utafanya kazi ile ile ya kukoroga. Na kitu kingine anatakiwa awe navyo, awe amevaa safety gears, kama vile anatakiwa awe amevaa gloves katika mikono yake. Hii inasaidia kumkinga kutokana na chemicals ambazo anazitumia hapa. Nitaelezea hizi chemical umuhimu wake na faida zake katika matumizi haya au katika utengenezaji wa tiles cleaner. Vile vile anatakiwa awe amevaa maski usoni mwake, ataziba pua, ataziba na mdomo, ili katika kumkinga asije kufanya contaction ya vitu mbalimbali vichafu katika utengenezaji wa tiles cleaner. Vile vile inawezekana akavaa safety boot, akavaa viatu vikubwa kumzuia chemicals zisimwagikie miguuni, akavaa hat, kofia ambayo itakuwa inamzuia vile vile asiangukiwe na uchafu katika kichwa chake au nywele zake. Kwa hiyo hivyo ni vitu chache ambavyo anatakiwa awe navyo pindi atakapokuwa anatengeneza hii tiles cleaner. Na vile vile cha mwisho anatakiwa awe na kipimio, kwamba anaambiwa apime maji lita 20, kwa hiyo lazima achukue lita moja apime mpaka zitakapofikia lita 20, au kama ameambiwa gramu 500, kwa hiyo inabidi awe na kamzani apimie gramu 500. Kama hana, anatakiwa atafute kikopo ambacho kinalingana na gramu 500 kisha atumie hizo. Na twende moja kwa moja tuangalie umuhimu wa haya material. Cha kwanza twende katika umuhimu wa maji. Maji ndio product kuu ambayo mtu anaitumia hapa, na maji inazidisha zaidi ya kilo anazozitaka, kwa sababu utakapozidisha maji basi huku kilo zinazidi kupanda. Kwa hiyo maji ni malighafi muhimu katika matumizi yake. Na maji haya yanatakiwa yawe safi, anatakiwa ayachuje maji yake kwa kutumia kitambaa kama ni ya kisima au kama ni ya bomba, anatakiwa ayachuje maji yake kisha yawe safi bila kuwa na chembe chembe za mchanga au chembe chembe za vijidudu vyote, suspended particles, yani vile vitu vinavyoelea kwenye maji visiwe. Anatakiwa awe na stress. Stress nimesema inatakiwa katika gramu 20 awe nazo nusu kilogram. Kwa stress sasa inafanya kazi ya kufanya utelezi katika product yangu hii. Nitaongeza utelezi katika hii product ya kusafishia vigae. Na kingine nitakiwa hai na hydrochloric acid. Hii ni essential material, ni kitu muhimu katika utengenezaji wa tiles cleaner, na ndio maana katika vitu madarasa mengine yote utakuta hawaitumii hiyo sana kwa sana, kwa sababu hii ni very very corrosive. Ndio maana wanaitumia sulfuric acid, suni nini, hiyo hydrochloric acid mara nyingi sana haitumiki. Kwa sababu gani? Very corrosive. Kwa hiyo imeangaliwa umuhimu wake, ndio maana ikatumika kutengenezea sabuni ya kuoshea vigae. Kwa sababu gani? Hii inafanya kazi kubwa kabisa kusugua mabaki yote ambayo yalikuwa yameganda katika utengenezaji wako, katika utumiaji wako wa vigae vyako. Kwa hiyo hii inatumika. Tiles cleaner sometimes mtu anaweza akaitumia katika kusafishia hata masinki yale ya chooni, lakini sishauri sana kwa sababu kuna dawa moja kwa moja ya masinki. Kwa hiyo tiles, vile vigae ambavyo vinakuwa juu ya nyumba au wengine wanaweka kwenye Ndani. Kwa hiyo vyote hivyo anaweza akatumia tiles cleaner kwa ajili ya kusafishia. Yes, asante sana. Mpaka muda huu ulikuwa ukinisikiliza. Unaongea katika chaneli hii Mohamed Gawaza, napatikana kwa namba nyingi sana. Unaweza ukanicheki kwa namba ya WhatsApp 0684863138, au unaweza ukanicheki kwa namba yangu ya Tigo 0718567689, au ukanicheki kwa namba yangu ya Vodacom 0743214416. Usisahau kusubscribe, kucomment, kuuliza swali hapo chini, nitakujibu pindi nitakapokuwa na muda, au unaweza kupiga moja kwa moja kwa namba zangu nilizokutajia hapo, kisha tukasaidiana. Na vile vile mimi nafanya hizi kazi kwa mtu ambaye anakuwa bado hajaelewa, anataka somo zaidi, atatumia gharama huyo mtu atanitoa kiasi cha pesa ambacho nitakachomwambia, kisha nitaenda kumfundisha moja kwa moja kwa njia tena ya theory au kwa njia ya practical kwa gharama nafuu kabisa. Big up to wewe. Asante sana Mohamed Gawaza, channel hii Gawaza Online Television. Subscribe bro.